Jamani, mmemsikia mwizi huko? Eti anasema hawezi kubishana na mimi. Mimi Roko naishi Buza, eti bado napanda daladala, sijui muda wote naishiwa mafuta, naenda kupanda daladala. Sasa kupanda daladala ni ajabu. We vipi wewe? Si watoto wa Uswahilini mzee wangu, muda wote tunapanda. Ndio napandaga, kwani kuna shida gani? Kupanda daladala nako ni ajabu. Umekosa vya kuongea we Shafii wewe. We mwizi tu. We mwizi tu, msemo sio wako. Unakataa nini? Sasa ili nikuonyeshe kama mi nani. Video zangu hivi za kusema wewe huwezi kuzikuta kule kwenye akaunti yangu kubwa, utazikuta huku. Na familia yangu naomba tumuonyeshe kitu. Sawa, tumuonyeshe kitu. Ya akaunti na followers wangapi? Angalia followers hapo, afu usipite bila kufollow. Kama we ni familia, follow hii account, hii ni ya familia. Kama we ni family, join huku. Kama unaamini mimi nimeibiwa msemo, join huku. Follow hii account afu tumuonyeshe mpaka jioni itakuwa na followers wangapi. Familia, let's go. Toto mdogo, siwezi kukaa na bisha na mambo mengi ya kufanya. Hii ya mwisho babu, mimi sikujibu. Hii ya mwisho mimi sikujibu. Msemo naweza nikakuachia. Kwani msemo mimi na mambo mengi ya kufanya. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, mimi naibunigi hii misemo afu naiachaga, si kazi wala nini. Ila kwa kuwa nimeona nataka kujimilikisha ndio maana nimeamua niseme. Sitafuti kiki, nitafute kiki kwa kipi? Mimi kitambo mdogo wangu. Wewe Shafii, unachong'ang'ania unang'ang'ania kitu gani? Unanitumia DM matusi, unanitisha. Mimi sipendi ugomvi ndugu yangu. Eti msemo wa kuoga ni wa kwako sasa. Hebu jua mpaka vitu vingine vinachekesha. Kaka zana kabisa huko TikTok anambia nadhulumiwa, haki zangu siwi nini. Kwanza msemo na kitu gani? Mimi naweza nikakuachia wewe msemo wenyewe na ufanye chochote. Unaweza nikakuachia wewe kama huna mawazo, una mawazo mafupi mafupi tu ndugu wangu, huwezi kutengeneza vitu. Sisi tumeanza kitambo hayo mambo, tuna create kila kitu. Nasikiliza. Wewe unaona unapofikia message yako nimeiona, na ukiendelea kunitumia kama hivyo na screenshot naanza kuzipost. Mimi sikujibu hata moja, unajishobokesha. Tunatafuta kiki za nini ndugu yangu? Wewe tengeneza kazi, nisikilize. Tengeneza kazi, tengeneza vitu, vitu viondoke, create vitu ndugu yangu. Umechana chana madaftari we, watu wamekuonea huruma. Sasa unaweza kutafuta kiki kwa ya nini sasa? Mimi makiki kiki mimi kwanza mimi sio formula yangu ndugu yangu. Wewe fanya interview huko, fanya kila kitu unachojua wewe, ila wewe kaa ujue msemo wa kuoga ni wa kwangu. Kama unaweza tengeneza, tengeneza kama ulivyotengeneza manini na manini hayo hayo, labda uishie tu huko kwa manini yasiyoeleweka. Wewe vipi mdogo wangu? Utakuwa lini wewe? Huo utoto unaofanya huo utoto. Mimi naitwa Steve Mweusi ndugu yangu. Mimi na create vitu, watu wanapokea, vingine wanapinga, mimi nafanya tu, nimeanza kufanya toka kitambo. Wewe mtoto, na ukiendelea na ukiendelea ukiendelea. Taarifa jamani, naomba muifollow hii account. We follow hii account, afu taarifa zote hakuna. Kama wewe ni timu Steve Mweusi, kama wewe ni familia yangu Steve Mweusi, unampenda Ndaro, unampenda Kidao, unampenda Dogosel, unampenda mtu yoyote ambaye yupo kwenye kundi letu, follow hii account, kwa sababu hii ni account ya kurudisha fadhila. Hii ni account yetu. Hii ni account ambayo tutatengeneza group. Kama nataka kurudisha fadhila kwa jamii, kama nataka kurudisha kwa jamii, basi itakuhusu hadi wewe. Follow hii account. Hii ni account ya familia. Ifollow, utanishukuru baadaye. Hii ni familia jamani, familia tondokeni, mnaongezeka. Follow, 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 usipite bila kuifollow hii. Hii ndo account yetu. Yule mtoto mwizi tu wa msemo, yule mtoto mwizi anaingia mpaka kwenye kampuni yangu ya Palma Cheta, anawaambia oh, huyu mtoto sijui nani anaanza kuchukua vya vitu kwa mko na mtu ambaye ni mwizi. Wewe ndo mwizi, kwa taarifa yako, kwa taarifa yako. Wewe ndo unachemka baba, wewe ndo unapotea. Familia, let's go. Wewe hivi unajua mimi najua mahesabu kuliko yule Leonardo mnayemkubali.
Ah, sema kweli Steve.
Niulize hesabu yoyote, nikishindwa nakupa laki. Uliza.
400 mara 28.
400 mara 28. 400, 400 mara 28. 400 mara 28, 11,200.
1200 mara 12.
1200?
Mara 12.
Elfu moja, 14,400.
160 mara 12.
160 mara 12.
Eh.
Ile kwa ile naisha kwa ile naisha kwa hii 1920.
1900 mara 20.
1920.
1920 mara 8.
1920 mara 8 inakuja 15,360.
Ah, Steve, kumbe upo vizuri eh?
Wewe mimi yaani shule nzima walikuwa kwa hesabu wananitafuta. English tu ndio ilikuwa inanisumbua, lakini kwenye hesabu ni wewe kuna mtu alikuwa ananizidi.
Acha nikupe nyingine.
Nipe.
270 mara 9.
270 mara 9.
Eh.
Hiyo si hata sera anajibu sasa. 270 mara 9 ni 2430.
Ah, Steve, kumbe unaweza weza, sio mbaya.
Wewe yule wewe Leonardo hamna kitu ndugu wangu, wewe mdogo wangu, labda wewe uje nikufundishe mimi. Uliza nyingine ngumu mama, nipe maelfu 10 na maelfu 20 mangapi nikuonyeshe
2024.
mwaka huo.
Eh, mwaka huu 2024 ukizidisha kwa 1960.
Hapo inakuja hiyo haigawanyika. Hebu rudia nyingine, nipe hesabu inaeleweka, umetaja taja tu hapo.
2010.
2010.
Eh, ukizidisha kwa 88.
2010 zidisha kwa 88, ile inaisha kwa inakuja 176,880.
Ah.
Wewe ni noma wewe, oya wewe. Watoto njooni wafundishe hesabu mjue kuchezea hela. Pablo haujui. Kazi hivyo. Tume mtume. Shemeji mambo. Asante.
Yes.